Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud ameagiza kwa wiki moja kuundwa na kukamilika kwa ripoti ya matokeo ya uchunguzi wa jengo jipya la hospitali ya Kivunge ambalo limeanza kuonesha mapungufu ya uzima wake, ikiwa ni miezi miwili tu tangu kukabidhiwa kwa Rais wa Zanzibar mnamo tarehe 13 mwezi wa 10 2020. Akitoa agizo la mara moja la kuundwa na kuanza kazi kwa kamati hiyo, Ayub amebainisha kwamba hatua stahiki zitachukuliwa mara moja baada ya juma moja la uchunguzi kukamilika.
Kuna changamoto kidogo ya jengo la hospitali ya Kivunge ya wilaya, na tulivyopata taarifa hiyo tulifanya mawasiliano na viongozi wa hospitali hii pamoja na mkurugenzi mwenye dhamana ya hospitali hii. Kwa hiyo maelekezo ya awali ilikuwa ni kuja kufanya ziara kuona je, changamoto ni hiyo tu au kuna na mahali pengine kuna changamoto. Nadhani wote ni mashahidi, tumeona kuna changamoto hiyo ambayo tumeonyeshwa, tumeona jengo lina crack maeneo mengi, tumeona kuna maeneo vile vile ya vyoo hasa vya chini vinaonekana kumwaga maji nje badala ya ndani ya choo. Tumeona vile vile kuna baadhi ya maeneo yana ishara ya kuwa kuna uvujaji wa maji katika vyoo kwa juu. Kwa hiyo changamoto zote hizi kwa ujumla tumeona hatuna majibu ya moja kwa moja ya kuzijibu changamoto hizi kwa wananchi. Lakini njia pekee ambayo mkoa imeamua kuzifanya kwa sasa ni kuunda timu ndogo ya wataalamu, ikiwemo mamlaka ya majengo ya serikali iongoze timu hiyo, awepo injinia wa wizara mwenye dhamana ya afya, awepo mkandarasi, awepo mshauri elekezi. Tumeelekeza atakuwepo mwakilishi wa afisa usalama taifa mkoa, lakini pia atakuwepo mwakilishi wa ZAECA kwa maana ya taasisi ya kuzuia rushwa na uhujumu wa uchumi. Kwa pamoja watakuja sasa kufanya mapitio ya jengo zima kuona kiwango cha mapungufu kwa maana hitilafu zilizokuwepo. Wakisha kubaini kiwango hicho, watatathmini kitaalamu kwamba kiwango hicho cha mapungufu kiliopo kinaakisi kile kiwango halisi cha mapungufu katika jengo lililojengwa kipindi kifupi limeanza kutumika cha miezi miwili, ama hakiakisi. Je, kuna uzembe? Je, kuna harufu yoyote ya rushwa na kadhalika. Kwa hiyo watakapomaliza hiyo taarifa sasa itakuja kwetu na itakuja na mapendekezo kuishauri serikali ya mkoa nini ifanye baada ya kubaini mapungufu yote hayo.
Bi Talha Masud Ali ni mhandisi na ameelezea namna alivyopokea agizo la mkuu wa mkoa wa Kaskazini.
Ni kawaida, si jambo kubwa la kutisha wala la kuogopa, kwa sababu tunapoweka mkataba tunakuwa tunaweka na mwaka mzima ambao mkandarasi anastahili kufanya marekebisho linapotokea lolote, na kubwa linapokuwa linatokea matatizo kwenye mambo ya nguzo au mambo ya sakafu au mambo ya foundation, lakini hili ni mambo ya juu juu ambayo ni plaster, na hayo tunayategemea kwa sababu unapo ujenzi unamwambia mtumiaji majengo atumie yale majengo ili tupate kuona zile athari ziko wapi, ili mkandarasi aweze kurekebisha.
Tumezungumza pia na ndugu Ramadhan Musa Bakari ambaye ni mkurugenzi wa wakala wa majengo ya serikali, ambaye ofisi yake ni mmoja kati ya wajumbe wa kamati itakayochunguza jengo hilo iliyotajwa na mkuu wa mkoa Ayub Mohamed Mahmud.
Sisi upande wetu tutaeleza ule ukweli kwa upande wa mkandarasi. Nini bodi ya usajili wa kandarasi itamwajibisha naye, na kwa upande wa injinia aliyosimamia ile jengo, ikaona kama alifanya uzembe, hakusimamia uzuri ile jengo, nayo bodi ya usajili wa injinia inaweza kumwajibisha.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, popote unapotuangalia, tulipo sasa ni katika eneo la hospitali ya Kivunge, sehemu ya jengo jipya kama ambavyo linaonekana. Ni takriban shilingi bilioni 4 za Kitanzania ndizo ambazo zimetumika kwa ujenzi wa jengo hili lenye ghorofa mbili. Lakini zaidi ya yote, muda mfupi tu, takriban miezi miwili kupita baada ya kukabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, jengo hili limeonyesha dosari za kuanza kudondoka katika baadhi ya dari za jengo hili.
Lakini kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud, kama ambavyo umetoka kumwangalia, ameagiza kuundwa kwa kamati ambayo imepewa wiki moja kuweza kuhakikisha kwamba yanapatikana majibu ya uzima ama uharibifu ambao unatokana na ujenzi uliofanyika katika jengo hili. Kutoka katika hospitali ya Kivunge, basi mimi hapa naitwa Masoud Maganga wa KTV.